Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea ya kupiga subscription, ya kulike video pamoja na kuendelea kushare kanda zetu. As we speak, tuko 68.1 thousand subscribers. We are moving at a high and a very good speed. Kila ambacho tunaomba ni kwamba mwaka huu ukielekea kumalizika, angalau tuwe somewhere. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Wapenzi watazamaji, revolution pamoja na ukombozi umeweza kukuja katika taifa la Kenya. Na ukombozi huu kutoka kwa manyanyaso, ukombozi kutoka kwa matumizi mabaya ya hela, ukombozi kutoka kwa kuwekewa taxes nyingi umeweza kukuja kutoka kwa vijana ambao wanaitwa Generation Z ama ukipenda Generation Z. Wamesema kwamba licha kwamba hao wabunge waliweza kupitisha huu mswada wa bajeti, sasa hawaendi kukata tamaa, watakuwa wanaandamana na kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanaondolewa mamlakani in whichever means. Wanataka kuweza kuhakikisha kwamba hii serikali imeweza kuondolewa mamlakani ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. I don't know mahala ambapo Generation Z wameweza kutoa nambari za wabunge wale ambao waliweza kupigia yes huu mswada wa bajeti. Wanawapigia simu wakiwaambia, unajua aje, prepare to go home 2027. Wanawaambia hivyo, prepare to go home because hautaweza kutunyanyasa, hautaweza kupigia kura mswada ambao tumeweza kupingana nao hapa nchini. Wewe ukienda kujifurahisha, sisi wengine tunazidi kuumia katika taifa lako la Kenya. Tulikuweka pale bungeni uweze kufanya nini? Uweze kutusaidia. Tulikuweka kule bungeni uweze kupigania maslahi yetu, wala sio kukuweka kule bungeni muende kununuliwa na William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo wabunge hawa wameanza kupokea simu. Mtu kama huyu aliweza kupigia simu mbunge wa Naivasha mwenye anaitwa Jane Kiara, akaweza kumwambia hivi. Sikiliza kidogo, wacha nisongeshe mbele.
Hoping you are okay. Hello, good evening, madam. Hoping uko poa. Hoping you are okay.
Yes, I'm okay.
Yes, you are talking with Peter Kamau from Naivasha Viwandani Ward. And you have disappointed us as residents of Naivasha constituency. Yeah, because we were hoping that you reject the finance bill, but unfortunately you voted yes.
I voted yes because there's a lot for us. There's a lot for me. I've got 250 million for Mai Mahiu,
Okay.
the victims to be resettled. You know, we don't just look at bread and what. And of course it has been removed. But there is a lot more.
Okay, so what we can argue is that it's high light time to pack your things and prepare to leave the office because in 2027 we are kicking you out.
It's okay. That's all right.
Yeah.
That's okay. I've been away. You cannot intimidate me. Please.
So nakuambia Generation Z wameanza kutafuta nambari za wale wabunge ambao waliweza kupigia kura mswada wa bajeti na kuanza kuwapigia simu wakawaambia hivi, prepare to go home and never should you come to our constituency. Nanielewa?
Huyu ameweza kupigia Jane Kiarie akimwambia kwamba wewe kwa sababu uliweza kupitisha mswada wa bajeti, prepare to go home. So wapenzi watazamaji, Generation Z wameweza kuleta ukombozi katika taifa letu la Kenya, na siwezi kuchoka kuambia Generation Z kongole na endelea mbele na kazi yenu. Mnamo siku ya Alhamisi, baada ya wabunge hawa kuweza kupitisha mswada wa bajeti, kwenye barabara hakukuwa kunapitika. Wabunge waliweza kutoka kwenye majengo ya bunge mwendo wa saa 6 usiku, kwa sababu wale ambao waliweza kupigia kura yani waliweza kupigia mswada wa bajeti yes, waliogopa kwamba huenda wakaweza kutoka pale wapatane na wananchi kwa barabara wawatwange, because kuna huyu mwanahabari mwenye anaitwa Cyprian Isi Nyakundi alikuja kapost TV, MPs who voted yes are hiding in parliament waiting for all protesters to leave, for them to leave for their security. Unasikia? Eti kwamba wabunge ambao waliweza kupigia mswada wa bajeti kura waliweza kukesha kwenye majengo ya bunge mpaka mwendo wa saa 6 wakingoja wananchi ambao walikuwa wanaandamana. Niko na habari kwamba wale wananchi waliweza kutoka upande wa Nairobi CBD mwendo wa saa 4. So kuanzia saa 4 kuelekea juu ndio hawa wabunge walianza kupigiana simu wakiambiana rada iko safi, njoo tuende. Wewe kama uliweza kupigia mswada wa bajeti no, ulikuwa unaachwa. But kama uliweza kupigia mswada wa bajeti yes, ulikuwa unakimbizwa. Wakaweza kuhofia kutoka katika bunge. Cyprian Isi Nyakundi tena akaweza kurudia akasema kwamba let the MPs hiding in bunge basement just go home to their families. They must stop hiding like rats. No protester wants violence. Unasikia? Aliweza kuambia hivi, nyinyi ambao mnajificha kwenye majengo ya bunge, kama mnajua mliweza kukifanya kitu kizuri, mbona mnajificha pale? Ondokeni pale, muelekee kwa familia zenu zinawategea. Muende kuona watoto wenu, muende kuona wake zenu, muende kuona bwana zenu. Kama mlifanya kitu kizuri, no need of hiding in parliament. Jana baada ya wabunge kuweza kupitisha mswada wa bajeti, wananchi waliweza kuenda mpaka lango la bunge parliament, wakaanza kurusha mawe kuelekea kwa magari ya wabunge, kitu ambacho kilifanya wabunge wakaanza kukimbia mbio kuchukua magari yao angalau kuweza kuyaegesha mahala ambapo wananchi hawawezi wakapiga magari yao mawe kisha wakapasua.
Wanapiga tunnel, wanapiga tunnel.
Wanapiga tunnel asiomwe ati
Mpisa running. Ah, tulia boss.
Ni kama ni tourist.
Boss. Wacha kuongea. Wacha kuongea.
Na sasa wakiingia watatokea wapi?
Alafu wananchi wameweza kusema hivi, they are not going to stop until we get freedom. I think niliweza kukuundia kanda nyingine hapa yenye niliweza kukueleza kwamba wamepanga kuanzia siku ya Jumatatu kuelekea mbele, it's Operation Visit State House, Operation Occupy State House, waweza kumtoa William Ruto pale. Tayari wameweza kuambia wanajeshi wa taifa la Kenya, tayari wameweza kuambia majeshi ya majini, majeshi ya angani, pamoja na wameweza kuambia African Union pamoja na United Nation kwamba kuanzia Jumatatu it will not be business as usual. This Generation Z, they are giving William Ruto sleepless nights. This Generation Z, they are giving President Ruto a sleepless night. Hawa vijana, by the way, tungeungana vizuri hivi, wale ambao bado hamjaweza kujisajili kupiga kura, ifikapo 2025 2026 hapo tuende tujiandikishe kuwa wapiga kura, tuhakikishe kwamba 2027 tunachagua kiongozi ambaye tunamtaka.
Itakuwa ni vizuri kabisa. Vijana hawa wameweza kusema kwamba hivi, this is just the beginning of a total shutdown to number one, end of corruption. Vijana hao wanasema hivi, wanataka kuweza kupigania ukombozi wa taifa la Kenya, wahakikishe kwamba wameweza kutoa uongozi katika mikono ya William Ruto mwenye anawanyanyasa wananchi, ama atakana kwamba uongozi utaweza kusalia mikono ya William Ruto. Wanataka hivi, atakana kwamba William Ruto ndiye atasalia kwa uongozi, wanataka aweze kuongoza taifa jinsi ambavyo wanataka. But for now operation is to occupy State House. Wanataka to end corruption. Wale viongozi wote hapa nchini wenye wamehusika kwenye corruption wanataka waweze kuleta, wanataka yani waweze kuunda serikali ambayo kuelekea mbele itakuja kuwakamata wale ambao walikuwa wanaiba pesa, wanawekwa kwa jela, warudishe pesa za wananchi. Operation is total shutdown to reduce government wastage. Wanataka kuweza kumaliza misusing of Kenya's revenue. Wanataka kama 20 million ndio zimekuwa collected, hizo 20 million ziweze kufanya kazi ambayo inaonekana, sio kuweza kuchukua 200 million unapanda nazo ndege kuelekea US. Wanataka accountability. Operation shutdown total. Wamesema hivi, total shutdown to reduce the numbers of MPs. Mambo yamechemka. As we speak now, the website for parliament is not working. Kwa sababu gani? This Generation Z wameweza kuchukua website. They have hacked. Wameweza kuifanya imekuwa down. The website, parliament website is down as we speak. Because waliweza kufanya makosa wakapitisha finance bill. Na wananchi sasa hivi wanasema kwamba they want a total shutdown to reduce the number of MPs. Wanataka kuweza kuleta ukombozi ili waweze kupunguza nambari za wabunge kule bungeni. Wanaeleza kwamba wabunge wengi kule bungeni hawana umuhimu. Kazi yao ni kuenda kupokea vifurushi vya pesa na kupitisha finance bill. Wanataka wabunge wabaki kidogo, wachache, lakini wenye wanafanya kazi. Operation Reduce the Counties. Wanasema kwamba wanataka kureduce counties. Sijui mbona wanataka. Operation Remove Senators and Women Reps. Kulingana na hao vijana wanasema kwamba women reps and the senators, they don't have work, waondolewe. Instead ya kwenda kukaa pale, wanapokea pesa kuendelea kuwanyanyasa wananchi na hawapiganii haki za wananchi. Wapenzi watazamaji, unasikiaje hao maneno hao ambayo hao vijana wa Generation Z wameweza kuyapanga? Wabunge waliweza kukaa majengo ya bunge mpaka mwendo wa saa 6 usiku kwa sababu walikuwa wanaogopea vijana wa Generation Z. Website ya parliament it's down. Vijana wameweza kuichukua. Sijui kama wataweza kuirudisha. Vijana wamesema kwamba now it's operation to reduce misuse of government revenue, to reduce the number of MPs, to reduce the number of governors, to reduce the number of senators and women reps. It's operation to reduce corruption. What is your take, ladies and gentlemen? Nimekueleza kwamba vijana hawa, mimi niko kwa hiyo group. Niko kwa hiyo group. Wamekwisha tafuta mpaka manambari ya wale wabunge wote wenye waliweza kupiga wakapitisha mswada wa bajeti. Niko kwa hiyo group. Unanielewa? Wamekwisha tafuta manambari ya wale wabunge wote ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti. They are calling them one by one, wakimwambia kwamba prepare, we are coming for you. What is your take?